Sasa hivi wachanga ambao wakitoa ngoma zao, kuna baadhi ya vionjo wanavichukua kwenye zile nyimbo za
Za zamani.
Za zamani.
zamani. Leo hii umeamka tu ndio maana umesikia mtu kachukua kionjo kwenye ngoma yako ya zamani ya Neila Pop
Cha Neila.
Mboli pambania.
kipo kwenye ngoma. How would you feel? Utaona utakuwa offended, utakuwa proud?
Ni juzi kati hapa nilipokea simu kutoka Malomboso.
Oh yeah.
Akaniambia bwana, kuna show yangu bwana nataka ni perform ngoma zako bwana. Kwa nika feel proud kwamba bwana kuna wasanii wangapi kwa hiyo hadi amemchagua TUNDAMAN kufanya ngoma za TUNDAMAN. Na kuhusu kuchukua vionjo katika nyimbo yangu mimi nishazoea. Maana kuna ngoma nyingi ambazo mimi watu hata wewe leo naweza kukwambia ukasema kumbe
Hebu niambie niseme kumbe.
Ili useme.
Hebu niambie.
unajua mawazo.
Mawazo ya Diamond.
Unakumbuka uvumilivu ninao na mina na mina.
Naumia.
Unajua ngoma gani? Kumuonyesha unampenda nimekosea, kumbe viba.
Ah, okay.
Yani mapenzi dili dili, mapenzi viki jina jamaa kama banza.
Ah, hii kumbe, kumbe.
Au mpaka sasa hivi umeisema.
Sasa ziko nyingi, kwa hiyo unakuta hizo vitu vinatokea. Kwa mimi nishavizoea na naona tu kama yule kachukua hapa sio kesi.
Ah.
Labda ubongo wake ulikuwa unawaza kile kitu. Unajua sometimes ukiwaza kile kitu fulani unajikuta una base huko.
Ah, okay.
All right.
Okay.
Bwana, hata mimi huwezi kuamini wewe kuna ngoma yako moja nimeisikia hata wewe huna hiyo. Nilikuwa zangu na M to the P tuna cruise nini hapo na madebeni. Kuna ngoma moja sio mbona pita kapita. Bwana ile inaitwa nini ile ngoma? Hivi bwana nitafuta ile ngoma ile.
Dada naiomba bwana.
Hebu nipe kidogo. Ah, M to the P na. M to the P na wewe.
Oya washikaji, mmemwona Peter akapita.
How does it feel ukikaa ukasikiliza hizo ngoma zako za zamani, unakumbuka nini?
Nakumbuka moment, kwa sababu ujue kila ngoma katika hizo ngoma alizozipiga, kila ngoma ina moment yake, na sio moment za kufurahisha ujue. Kwa sababu ujue kipindi kile kurekodi ngoma ilikuwa sio kitu kidogo.
Acha bwana.
Of course,
Yes.
Yes, this time ujue unakuta ma studio yako mengi, ndio maana mtu kutoa ngoma ambayo inaweza kuishi mwaka mzima inakuwa ngumu.
of course.
Kwa sababu mtu arekodi rahisi. Sasa hivi watu wengi wana studio ndani, mtu arekodi. Lakini kipindi kile unaenda kurekodi kwa P-Funk unasubirishwa miezi mitatu unasubiri ngoma moja. Kwa hiyo lazima ukiingia studio unafanya ngoma kali. Kwa sababu nimesikiliza Neila. Ile Neila inanikumbusha ilikuwa natoka Argentina Manzese mpaka Clock Tower kule kwa Baucha Records na mguu zaidi ya mara tatu per day.
Da.
Padeu mara tatu goli litatu
Yaani unaenda afu chakula cha mchana unakuja kukivizia nyumbani. Kwa hiyo unaenda asubuhi afu kuna muda mchana unarudi unakandamiza menyu.
nyumbani.
Alafu unarudi tena studio.
Unakandamiza unarudi tena.
Da.
Alafu unarudi tena kwa chakula cha usiku.
Yeah.
Alafu sio kama unaenda kurekodi au rekodi.
Unasikilizia.
Yaani unaenda kusikilizia.
Unakusikilizia.
Kwa hiyo zamani movement za kurekodi zilikuwa, mimi nakumbuka kuna kipindi Bushoke alikuja kurekodi ile nini bwege ile siku.
Mumebwege.
Mmebwege.
Mbwege.
Really.
Yes.
Mvua inanyesha. Yaani alikutana na vitu fulani hivi, yani sio poa yani. Mpaka ile ngoma inatoka hit. Akasema zile taabu sasa zile, yani imedeserve kuwa hit.
It deserves it.
Kwa hiyo zamani movement, sasa hivi mtu kuambia mbona vipi ngoma kurekodi? Ah, mimi nilikuwa nyumbani nimeamka tu asubuhi nikamwita fulani bwana tu turekodi hapa. Yani very easy yani.
Very easy.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta hata haiwezi kufanya ngoma ambayo inaweza kukaa miezi mitatu, miezi minne.
Yeah, man.
Ama miaka mitatu, miaka minne.